32 kweli.
Psalms 32.
Anasema heri aliyesamehewa dhambi zake
He said, blessed is one whose sins are forgiven
na kustiriwa makosa yake.
and his transgressions covered.
Heri.
Blessed is he.
Ukiona mtu hana heri maishani, njia zake ni ngumu ngumu, maisha yake ni magumu magumu, amani yake nyumbani mwake ni ngumu ngumu.
Stay with somebody not blessed in life. His ways are so difficult. His life is so complicated. Peace at home is difficult to find.
Huyu mtu hana heri. Kwa nini?
This one is not blessed. Why?
Maana hajafikiwa kusamehewa dhambi zake,
Because he has not attained the forgiveness of sins.
ameikataa ile njia ya kusamehewa dhambi.
He has rejected the way to forgiveness.
Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao, lakini alitupa njia.
Jesus came to save human beings from their sins, but he gave us the way forward.
Haleluya!
Hallelujah.
Alitupa njia.
He gave us the way forward.
Tusomee hiyo 32 Zaburi.
Read for us Psalms 32.
Heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea. Jasho langu lilikauka hata nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazi. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu.
Basi.
Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered. Blessed is the man unto whom the Lord imputed not iniquity, and in whose spirit there is no guile. When I kept silence, my bones waxed old through my roaring all the day long. For day and night thy hand was heavy upon me. My moisture is turned into the drought of summer. I acknowledge my sin unto thee, and my iniquity have I not hid. I said, I will confess my transgressions unto the Lord, and thou forgavest the iniquity of my sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema heri waliosamehewa dhambi zao na makosa yao kustiriwa.
He says, blessed are those whose sins are forgiven and their sins being covered.
Heri aliyehesabiwa upotofu,
Blessed is one who is not imputed to iniquity, in whose spirit there is no guile.
ambaye rohoni mwake hamna hila. Anasema ile kweli.
He speaks the truth out.
Haleluya!
Hallelujah.
Heri, heri afya yako, heri kwa kazi zako uone heri, kwa biashara zako uone heri, kwa shamba lako uone heri, kwa mifugo yako uone heri, kwa kizazi chako uone heri.
Blessed, blessed. Your wellness, in your works be blessed, in your business to be blessed, in your farm to be blessed, in your livestock to be blessed, in your generation to be blessed.
Yategemea hapa mahali.
It depends with this context here.
Mtu huyo ni mtu aliyesamehewa dhambi na makosa yake kufunikwa na damu ya Yesu, ambaye Bwana hamhesabii upotovu,
This person, this one whose sins are forgiven, and his trespasses covered by the blood of Jesus, whom the Lord imputed not iniquity, because in his heart is not guile.
maana moyoni hana hila, hanyamazi yeye, anakiri makosa yake mbele za Bwana.
He is not quiet. He confesses his transgression before the Lord.
Anasema niliponyamaza mifupa yangu mimi ilikauka mimi.
He says, when I was silent, my bones waxed old.
Niliponyamaza mifupa yangu ilikauka kama mimi ilivyokauka mifupa.
When I was quiet, my bones waxed old like I did.
Haleluya! Mwili wangu huu ulikuwa si rahisi kutoka jasho mimi.
Hallelujah. My body was not easy to sweat.
Mifupa imekauka.
My bones were bony.
Nywele zangu ilikuwa hazikui mimi.
My hair too could not grow.
Naweza kaa hata miezi mingi yenyewe niko hapo hapo.
I could stay for so many months, the hair is not growing.
Nimekauka mifupa.
So bony.
Jasho halitoki hata nikafanya kazi gani.
I could not sweat even if I work anything bigger because of sin.
Kwa sababu ya dhambi, uchungu wa rohoni kwa wazazi na uchafu nikautenda katika jamii,
The bitterness in my soul to my parents and the defilement I committed in the community
huko malishoni kwa nyanya na miutoni tunaogelea,
where we used to feed cattle, down there swimming in the rivers.
na ni vijana watupu huko huko.
We were still youth.
Haleluya!